Kasi mmekutana na wapi? Maana tunaona kama mauzauza hapa, sio wenyewe tukuelewana. Tunaona kama tuko tunafanya kazi.
Na ukajuaje niko hapa na
Na ukajua aje kama Ally Kass yuko hapa?
Ama umekuja tu?
Sikiliza nikwambie, unapoingia kwenye mahusiano na mimi, jua popote unapoenda harufu yako mimi naisikia.
Mimi niko mahusiano na wewe.
Ah, bana mimi mniache, mimi sitaki nini?
Sawa. Mambo ya mahusiano sasa.
Bwana, hebu muache kwanza.
Unanipeleka wapi mama? Nini?
Hapana, gani?
Muache kwanza.
Sisi tunajua.
Mnashuti nini?
Kasi, basi fanya hivi.
Kazi yako. Kwa hiyo ukiwa kwenye media unataka ujikoshi.
Zungumza naye kama wewe unamuelewa, zungumza naye.
Ah, mimi siendi popote.
Unakataa popote?
Mtoe basi hapo.
Nataka nikuvuruge.
Ah, bwana, unamvuruga tena nani?
Univuruge.
Problema kwanza wewe muulize kwanza.
Subutu.
Basi dada.
Ally Kass, basi wako atambie.
Ah, samahani kakaangu, tusiharibiane siku.
Ngoja kwanza.
Hata wewe hapo ungekuwa mwanamke, ungejisikia ninavyojisikia hapa kwenye moyo wangu.
Basi tusikuharibie siku.
Umesikia?
Tusikuharibie siku.
Mwanaume anipe mimba afu anikimbia afu unaniambia
Ally Kass kwanza tuambie.
Mimba miezi mingapi?
umaarufu. Mimba miezi mingapi ulipokutana na mimi uko unasabia.
Aha, hapo hapo.
Jifanya upo bize, tumekutana mimi na wewe, tumeishi kwenye mahusiano, umenipa mimba unakuja kunikazia hapa kwenye media.
Ha.
Sasa kunizimia simu na maana gani? Usicheke, mimi sicheki hapa wala mimi sitanii. Sawa.
Maana huko anaimba kazi.
Eshu ni mimba ya Ally Kass.
Si mimba yake, kwani mimi nimsingizie wa nini? Iteni dokta tupime hapa kama DNA tupime.
Ah, dada. Wewe unataka umaarufu wewe dada.
Unashika kichwa umaarufu gani?
Ah, unataka umaarufu kwa sababu ni msanii.
Mimi maarufu nimeanza msanii gani? Ana hit song gani? Umaarufu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hayo wapenzi watazamaji wa KTV, nikwambie tu ni Amida Kabange siku ya leo ambaye nakujia na kipindi ukipendacho, kipindi kiitwao Umbea. Na katika kipindi cha leo mpenzi mtazamaji, niko naye mheshimiwa anaitwa Governor siku ya leo kwenye studio zetu za Kibenge TV. Atakwenda kutuambia mawili matatu, tutaulizana naye kuhusiana kwanza na mziki wake. Kabla ya yote, hatuambie haujambo bro?
Si jambo.
Upo sawa?
Yeah, ready kabisa.
Naona una shine sana eh.
Asante.
Basi jitambulishe ili wakujue vizuri. It's unaitwa Governor. Wanataka wajue jina lako nyingine tofauti na Governor.
Yeah. Jina nyingine tofauti na Governor ni Generation Gouvernement Governor Ally Kass Forel.
Yeah. Ally Kass ndio jina lake ambalo tunamjua kuanzia miaka ambayo imeanza huko mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia, au sio?
Yep. Yep, yeah. Alafu namalizia na Forili.
Aya, for really?
Yeah, ukitaka tu.
Jamani, Kiingereza hicho.
Yani wa daima wa milele, yote tunaishi tu.
Okay, sawa, tuambie kwanza kuhusiana na wewe kwanza, kuhusiana na mziki wako sasa hivi, ni kipi hasa ambacho kinaendelea kwanza kwenye mziki wako?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa wale watu wote ambao wanajitolea kunifollow, wanajitolea kuniunga mkono. So ni vyema zaidi, maana hata maandishi nasema shukuru kwa kila jambo. Yeah, mimi narizika kwanza, endelea kushukuru kwa wale watu ambao wanaendelea kunifuatilia kama ipasavyo.
Tuanzie kumi na ngapi? 19, eh? 29 au
Yeah, inawezekana yote kama utaanza 14, 15, 16, 17 mpaka 20.
mpaka hapa ambapo tunaishia 23.
So yeah, inaweza kuwezekana tu.
Tupatie siri ya mafanikio kuanzia hapo ambapo umeanzia mpaka sasa hivi. Ni nini ambao umeona iko tofauti sana kwenye mziki wako?
Utofauti upo. Utofauti upo kwanza, shukurani kwanza kwa kuni swali hiyo jambo, kwa sababu tunafuatilia kabisa sanaa na industry yetu, na kitu ambacho tunachokifanya sisi ni sacrifice tunachotolea katika hali ya kutangaza mji wetu. Maana mji wetu ni mji mzuri sana. Uvira inahesabika, inajulikana kutokana na miziki ambao huenda wasanii ambao wanajitahidi, na sisi ni wamojawapo ya wale wasanii ambao wanajitahidi katika nchi yetu ya DRC Congo, na tumekuwa hata lance, yani wametulance katika miongoni ya miziki ya nyumbani ama generation ambazo zinakuja ambazo zinafaa vizuri, zinaandika vizuri. Uvira umojawapo ilikuwepo katika kazi ambazo tunaendelea kuzifanya, na mimi mafanikio yangu iko poa na tuendelea kutumikia mji wetu. Najivunia Uvira, naipenda sana. Yep.
Hongera, unajua kuna baadhi ya watu wanasema Governor Ally Kass mbona hatoboi toka ameanza, imeshakuwa kitambo sana, miaka mingi sana Ally Kass ana perform lakini hatoboi. Sasa ni nini hasa ambao ni kwa nini hautoboi? Maana muziki zako watu wanazisikia. Baadhi ya watu wanalia hata video zake pia hatuzioni. Ni kwa nini hasa hivyo?
Yep, ina depend. Unajua mkila kazi na mkila hatua Kuna jambo fulani ambalo zinaweza kutokea pasipo wewe kujielewa. Okay? So kusema kuwa mimi sitoboi, hiyo hawajaongea kweli.
Wanadanganya.
Wanadanganya. Kutoboa inatokana na hali halisi, maana watu wengi wanaambia kuwa mimi sitoboi, sawa, lakini miziki yangu majumbani zao sehemu mbalimbali wanaburudika na zile kazi. Okay?
Yeah, kwa sababu wanazungumzia kwanza kuhusiana na tokea nani, tuzungumzie awadi tokea zimeanzia mpaka sasa hivi.
Na
Wanasema kuwa hakuna hata siku moja umeshawahi kujiandikisha kwenye awadi alafu ukatoka na ukatoka wa kwanza, ukatoka mshindi, aidha hata wa pili hivi.
wa kwanza. Okay. So unajua kila kitu ambacho kinakutokea ama kinawezekana ni Mungu ndio anapanga, si ndio? Mimi kutoka wa kwanza ama wa pili wanasema uongo, kwa sababu nikikumbuka mwaka 2006 2016 niliwahi kupata ushindi, na ile ushindi nimeupata
Kwa msanii bora
ya underground bora.
au wimbo bora. Oh.
Ndio msanii tu bora. Kwa sababu tukichunguza vizuri na kipindi kile tuligombania na wasanii wengi zaidi wakina Mairo, Yurisi wa nani, lakini
Lakini tukitazama Mairo alikuwa nyuma yako, lakini sasa hivi ameshakuwa na jina sana kushinda.
okay, ina depend na promotion. Sasa mimi ni msanii ambaye najibeba mwenyewe, so sio lazima kuwa nijifocus sana ama nijitie nafasi ambayo
Wewe kwako unaifanyaje? Kwa nini wewe hauna management ambayo inakuwa na kusupport? Unasema kuwa unajibeba mwenyewe. Ni kwa nini?
ni muda. Muda ukiruhusu tu vitu vitakuwa poa na mimi ndakuwepo kama gisi wengine walivyokuwa, maana kutangulia sio kufika. Unaweza kutangulia katika industry, lakini mdogo wako anakuja nyuma huko na anapata manufaa na anapata nani njia ambayo inawezekana, anapata promoter, manager wazuri, nini kila kitu anampromote, so na anatoka kuliko ni wewe ambao umetangulia.
Ally KASS, labda tuzungumzie kuhusiana na ma Queen Video ambao unakuwa unatumikisha sana katika nani kazi yako ambayo unafanya. Ni mziki gani ambao umeshawahi kutumikisha Queen Video mpaka kila mtu akatazama hiyo mziki wakasema kweli hiyo mziki ipo sawa? Hiyo mziki uko sawa.
Mnashuti kitu gani?
Ni miziki nyingi zaidi.
Kwa mimi nagonga mlango nyewe mtokee kwa nini?
Kama mziki gani?
Ni miziki mbili ambazo zimeshafanya vizuri zaidi.
Mnashuti bali kitu gani?
Kama utuambie
Interview gani? Kwa mimi nagonga kwa mlango, nyewe mmekauka kama msikii watu au sio?
dada samani, tunafanya kazi bwana.
Samani gani? Kazi gani? Nini? Bwana mnipishe kwa shuti gani mliofanya hapa ndani? Shuti gani mnamshuti hapa Salman Khan au? Hebu mnipishe kwanza.
Dada tuambie unataka nini? Sisi tunafanya kazi.
Kazi?
Zima kamera kani kwanza.
Nakutafuta Ally KASS.
Oh, eh?
Kwa ndio kwanza.
Sikiza dada.
Tukashoot kwa
Nini jamani?
Hebu ngoja kwanza, kaa kwanza hapa.
Kwa mimi nikotoka huko.
Basi kama kuna mtu ambaye unamtafuta, uache kwanza kutusumbua.
Zima kamera kamera.
Kuna nini?
Ally KASS. Ally KASS.
Bwana unamjua?
Sini.
Sina kuita kwa sababu jina lako au?
Unafahamu Ally KASS?
Hey. Kwa sababu unaona hapa watu, macho ya watu unajifanya hujui.
Mnajuana mnajuana.
Tuko seri kwanza, njoo kwanza, njoo. Njoo tuna shoot.
Ah, bana mnashuti nini? Mnashuti nini? Mnashuti nini?
Alikasi mnajuana.
Sharukani huyu au?
Unamjua?
Nakusikiliza, ha?
Wewe kunizimia mimi simu.
Ha? Hapo kuna nini? Sikiza nikwambie dadangu. Sisi tunafanya kwanza kazi. Wewe toka kwanza alafu baadaye utarudi mtakutana naye huko nje bwana.
So tutakuja kuongea sasa, eh? Nivumilie pale.
Start.
Kwa nini unataka nini?
Kwa hiyo unaogopa social media hii? Kwa sababu kwenye media niende nje mimi sasa hivi mimi sio maana hizi nani ndo za maana hizi mic sijui vitu gani.
Orizo.
Dada please, waniharibia kazi bwana.
Kazi.
Haya basi tuambie nini hasa unataka? Yaani ni nini hasa kwanza unataka nini hasa?
Unataka aje? Nini? Niambie.
Tuko
Sema basi.
Mnipishe huko dada na usije kunipandisha tu hapa watu.
Ally KASS kama unamfahamu basi ongea naye basi.
Ah, mimi sitaki, sawa.
Sorry kwanza, sorry kwanza
Dada hata wewe pia hapo ulipo wewe ni mwanamke sawa?
Acha kwanza yeye basi amsikilize,
Mwanaume sikiliza nikwambie, nyinyi msinichanganye tena, msinichanganye walai,
Sawa, sawa. Hebu jamani nyamazeni kwanza tumsikilize.
Nani?
msinichanganye.
Aya basi tunakusikiliza.
Sawa.
Kuna nini?
No kaka, mimi siendi popote. Mimi nimempata huyo hapa, iwe interview, sijui iwe nini.
Acha kwanza yeye kila muulize kwanza iko nani.
Bro, njoo pia.
Sasa mbona analalamika sana?
Unanikana eh?
Ha?
Tumekutana na wewe.
Sio kukutanana na kuonana tu.
Wapi?
Kwa hiyo kila kuonana utaka tuwe tunatangazia watu.
Tangaza sasa watu wajue.
Sasa dada tuambie wewe na Alikasi mmekutana na wapi? Maana tunaona kama mauzauza hapa. Sio wenyewe tukuelewana. Tunaona kama tuko tunafanya kazi.
Na ukajuaje niko hapa na
Na ukajua aje kama Alikasi yuko hapa?
ama umekuja tu?
Sikiliza nikwambie, unapoingia kwenye mahusiano na mimi, jua popote unapoenda harufu yako mimi naisikia.
Mimi niko mahusiano na wewe.
Ah, bana mimi mniache, mimi sitaki nini?
Sawa. Mambo ya mahusiano sasa.
Bwana, hebu muache kwanza.
Unanipeleka wapi nini?
Acha kwanza nikati.
Nini?
Hapana, tu ashuti gani?
Muache kwanza.
Tu ashuti.
Sio tunajua.
Atu kwa mara
Mnashuti nini? Mnamshuti Sharukani hapa?
Okay.
Sasa dada,
Unanichukulia mimi aje? Sorry, unanichukulia mimi aje kwako? Unanichukulia aje?
Na kuchukulia. Kwani unaona nichukuliaje?
Ah, wewe kwanza unijibu, acha kuniigizia, wala hata uniigizie sinema.
Mimi nikuigizie we.
Sasa unanichukulia kwanza aje?
Saizi hapa mimi tunaigiza. Mimi nikuigizie we.
Unanichukulia kwanza aje sasa?
Hey. Nikuigizie we Alikasi wamekuwa nani?
Jaribu kweli.
Nasema
Jaribu naijua we jaribu.
hebu taratibu basi. Kwanza tuambie Alikasi mmekutana naye wapi na ni nini hasa?
Taratibu kwanza.
Na umejua
Okay.
Uko karibu na media, uko karibu na media sawa.
juaje kwanza kama iko hapa? Like unajua kama tuko mkazi.
Uko karibu na media, nataka ukimbie.
Wa chunga kwa bana na basi.
Sasa kama media, kwani mimi sistahiki kukaa mbele ya media au?
Sorry kwanza nife kazi. Sorry sasa, sorry. Sorry nife kazi.
Okay.
Nina sura ngumu au vipi?
Utaratibu sasa.
Ah, ni kutaka umaarufu.
Utaratibu bale mubadilishe
Maarufu gani?
Eske wewe unakuwa ni sana mimi unakuwa ni sana mimi.
mada. Mumuinterview yeye sasa. Anatupatia historia yake.
Sorry kwanza. Sorry kwanza mimi nife kwanza kazi yangu kisha.
Kazi yako eh?
Subiri amalize hapo nyewe mtaongea baadaye.
Alikasi, basi fanya hivi.
Kazi yako. Kwa hiyo ukiwa kwenye media unataka ujikoshi.
Zungumza naye kama wewe unamuelewa, zungumza naye.
Ah, mimi siendi popote.
Unakataa popote? Nataka nikuvuruge.
Ah, mtoe basi hapo bro.
Nataka nikuvuruge sasa.
Ah, bwana, unamvuruga tena nani?
Univuruge.
Kuvurugana. Problema kwanza wewe muulize kwanza vile
Subutu. Univuruge.
Ifo nini tujue nini limleta.
Mpatie dakika afanye utaratibu wake hapo.
Univuruge.
Shida nini kwa? Shida nini kwa?
Univuruge.
wewe
Unaanzaje kwa mfano?
Dada basi usiongee sana.
muulize kwanza iko napitia
Ni nini hasa ambayo anakuleta?
Alifikaje hapo plateau kwanza?
Nini?
Hapo plateau ilifikaje hapo?
Nilifikaje? Kwani mimi kilema sitembei au?
Hapo ulikuwa mlimpatia na
Sasa utuambie ni nini kwanza? Nini kwanza tatizo inakufanya uko hapa sasa? Na nini hasa ilikutoa kule kote mpaka hapa? Unaona kama tuko tunafanya kazi.
Tatizo ni ipi?
Tatizo
Sema tatizo yako.
Nimekosea nini?
umekosea nini?
Yeah.
Kwa kujifanya upo bize, tumekutana mimi na wewe, tumeishi kwenye mahusiano, umenipa mimba, unakuja kunikazia hapa kwenye media.
Ha.
Sasa kunizimia simu na maana gani? Usicheke, mimi sicheke hapa wala mimi sitanii. Sawa?
Maana huko anaimba ni kazi.
Eshu ni mimba ya Alikasi.
Si mimba yake, kwani mimi nimsingizie wa nini? Iteni dokta tupime hapa kama DNA tupime.
Ah, dada. Wewe unataka umaarufu wewe dada.
Unashika kichwa umaarufu gani?
Ah, unataka umaarufu kwa sababu ni msanii.
Mimi maarufu, nimeanza msanii gani? Ana hit song gani?
Jaribu kweli.
Umaarufu?
Basi dada.
Ah, samahani kakaangu, tusiharibiane siku.
Alikasi basi wako atuambie. Ngoja kwanza.
Hata wewe hapo ungekuwa mwanamke,
Basi tusikuharibie siku.
Mungu we.
ungejisikia ninavyojisikia hapa kwenye moyo wangu.
Jaribu.
Umesikia eh?
Tusikuharibie siku.
Mwanaume anipe mimba afa nikimbia
Amalize usiku.
Alikasi kwanza tuambie.
afu unaniambia umaarufu.
Mimba miezi mingapi?
Mimba miezi mingapi ulipokutana na mimi uko unasabia.
Aha, hapo hapo.
Usicheke, mimi sikuja kufanya maigizo hapo, umesikia?
Alikasi, unajua hii haichekeshi na unajua kama hapa huko kwenye media, si ndio? Na
Sorry, sasa lazima swala ya mimba mengine tutazungumza.
Hamna cha story, usiji uzungumze wewe na nani?
Unajua kazi yangu, subiria mimi nifanye kazi yangu, tukimaliza ndakuvuruga sasa.
Mimi hapa sitoki. Mimi hapa si utanivuruga, tutavurugana.
Yeah.
Kama we kichaa mwenyewe kichaa nimebobea kwenye ukichaa upo.
oh.
Upo nyonyo baba. Usinicheke, mimi sikuja kucheka hapa.
Sikiza nikwambie Alikasi, unajua ni vitu vya kumalizana nyinyi wawili tu hapa,
Ebo.
Ndio tuongee.
mnamkimaliza, mnaongea, mnamaliza, basi tunaendelesha kazi yetu ambayo tulikuwa tunafanya.
Ndio tuongee basi.
Hamna cha kasi, amesema atanivuruga. Haya nivuruge.
Oh.
Nakuvuruga kwa nini
Sitoki hapa.
Yaani wao wanataka nini hasa?
baby? Nikuvuruge kwa nini?
Ukija kwa kipasi, ukija kwa ngumi, kwa teke nipo gado hapo mtoto wa kike
Uko tayari?
Maana
nakwambia.
Kiki.
alikati kwa kuwepa ndio unaona
Sasa mimi nauliza hivi.
Nini?
Mimi nauliza hivi swali. Utanijibu?
Uliza.
Alikasi unafahamu?
Ni lini mimi na wewe tulianza mahusiano?
Ni lini eh?
Haya, hapo hapo.
Kwa hiyo kila tukikutanana mimi na wewe wapi?
Wapi sasa
Yaani lazima niwatangazie watu unapokuja kuniambia mahusiano yetu mimi na wewe awe ya siri.
Si ndio amekuuliza sasa?
Baada ya kunipa mimba saizi unaanza kunikataa.
sasa unanijibu? Wewe wewe mpole.
Wewe usinikatae sana, usinisambishe.
Wewe kwanza mpole, si ndio?
Unaponiambia unanipenda, leo hii mimba unataka kuniambia tumeanzia wapi? Unataka kujikosha hapa kwa sababu
Sorry sasa.
Basi.
no, dada samani, hata ingekuwa wewe ungesema nini?
Safi, mimi nakubaliana yote. Wewe umeleta malalamiko mbele ya watu kwa sababu watu watusikilize.
Lakini kumbuka kama unamwaibisha huyu na ni msanii tena mbele ya
Unaniaibisha kwanza, ingawaje kuna
Alivyonikimbia yeye alitakaje?
watu wanajua.
Nikachuruze sombe au sio?
Au.
Sema kwanza hiyo kwanza.
Interview gani? Sharukani huyu au? Kama Sharukani huko kwenu sio kwangu mimi. Nimepewa mimba nimetelekezwa.
Inaonekana wewe ni mshabiki wa Sharkani sana. Sasa sikiliza nikwambie dada Sharkani, wewe toka kwanza.
Samahani dadangu, samahani. Nitoke niende wapi?
Sasa mimi nafanya kazi. Ona, hata mimi mwenyewe utanivuruga hapo najua. Mimi nafanya kazi yangu hapa.
Kosa. Okay, utanifanyaje?
Usitaki kuniharibia siku.
hii ni ofisi.
Utanifanyaje? Ofisi.
Sasa huko
Dada.
Ofisi.
alikasi wewe
Huyu mwanamke vipi?
Dada.
Pale ni plateau, sawa?
hamjui.
Ni ku plateau pale
Kwa hiyo
Maana
kwenyewe.
mwenyewe anaumwa kwa hivi navolalamika kwa ajili ya njooni mnipige.
Unajua yote tuko tunafanya ni juu ya kukuheshimia.
Hapa stoki.
Sawa.
Humu sio muofisi ya Alikasi.
Mumuulize kwa jina yake.
Sawa, njoo unipige.
Unajua kama wanakuheshimu.
Unasikia?
Sasa sikiliza nikwambie.
Na jina mimi simjui.
Wanipige, si wao wana miguvu, wao wanasema sijui ofisini, waje
Humu sio
Hapa sio ofisini kwake basi.
wanipige. Mi hapa sitoki.
si ni kazi.
Msubirie kutana naye kwenye kazi yake ndo mfuate, au msubirie nje.
Ndio nasema kazi gani? Mi hapa sitoki. Mi hapa sitoki.
Eske huyu jamaa, eske we ni kweli hiyo mimba unareconnaître?
Alikasi mbona ongee basi?
Mimi simjui hata na jina yake.
Unijui leo na jina yake wewe unijui wewe. Unapokuwa una nani unatembea nakwambia kwenye njia yangu usipite na nani.
Sikujui. Wapi? Wapi?
Vaa viatu, unasema nataka kwenye njia yako iko safi, nataka nipite peku. Umenitia mimba sasa unanikimbia.
Njia gani sasa?
Nyo.
Jaribu kweli.
Hapa sitoki.
Alikasi nisikilize basi.
Jina lako nani kwanza, unaitwa nani?
Jina langu nani eh?
Unaitwa nani?
Lile unalonitaga baby ndio
Baby.
Oh.
jina langu. Na mimi nakuitaga hani. Sasa unaanza kuuliza jina lako nani?
Alikasi unajua hii kesi ni ya kwako. Wewe ndio unatakiwa kumaliza hii kesi. Basi maliza hii kesi, kisha tuendeleshe kazi bwana.
Dada.
Sheri just tuongee.
Unajua natumia muda Alikasi.
Atusaidie basi bamalize emission.
Niheshimu kwanza sasa vile. Mimi saizi.
Ulisema unijui, unanitaje sheria hapa sasa hivi.
Njoo sasa.
Umekubali au sio?
Nakubali yote. Njoo.
Wewe hapo unatakiwa useme ndio, mimba umeikubali ni ya kwako.
Hebu tutoke kwanza hapa tuongee.
Baada kuniambia eti
Tuongee basi.
Bwana Alikasi, kama
simjui sijui nini.
Mimba wanakuwa wanaikubali vile.
ni kweli
Hivi.
Mimba wanakuwa wanaikubali vile.
Sasa ni mimi na wewe mambo ya chumbani baby.
Wewe usubiri hapa nje sasa mtaongea
Sikiza
Mambo ya
mnamaliza.
kakaangu.
chumbani. Baby wangu mambo ya chumbani.
Sikiza nikwambie kakaangu.
Achana nao.
Ah, wewe usinibembeleze, usinibembeleze.
Nipate sasa.
Wewe unatakiwa uniambie kama mwanaume, usinibembeleze. Mimi najua maneno yako ya kubembelezana.
Bwana Alikasi, hii kesi usiache hapa, njoo kwanza malize kesi yako bwana. Malizana naye alafu aondoke.
Kwa kwanza. Tuko mkazi ndio. Chino alikati kwa malizana naye
Kazi.
Alikasi basi
basi.
Ni kazi.
maliza basi hii kesi hapa. Mkazi mtu.
Hii ni vie privée yako, hii ni kazi, hii ni vie privée yako. Kwanza si hatuna droit kujua yote yako.
Wacha Granza ongea naye. Granza ongea. Maana kosa iko na mkwepe, Granza mkwepe wacha unaanza ongea.
Hii ni kazi.
Tumalize basi.
Tupo kwenye interview,
Maana
Mimi
tunamhoji hapa
Alikasi.
ni mkwepe.
Salman Khan, tupo na
Alikasi. Alikasi.
Wallahi naelekea kipi?
Kwanza iko anadharau kwanza. Iko anadharau kwanza ofisi ya watu
Unadharau kazi yangu.
mimi sijadharau.
watu.
Wao wanaponikimbia huko nyewe mnafurahi.
Dada, toka nje. Uende nje muongelee pale nje.
Sitoki.
Ni
Hapa
Jamani
yangu hatakimbia.
sitoki.
basi, Alikasi ilikuwa ni kipindi.
Kama kweli wewe unaumwa njoo ninyanyue hapa unipeleke nje.
Basi bwana, basi mwigizaji mzuri.
Oh,
Filme.
kipindi.
Mko mna
Wadogo choka kamera. Kama
Sorry.
hapo chini.
Mungu waoni kweli.
Aikaa pale basi. Malize emission yako. Alikasi.
Naam.
Tuambie.
Alikasi tuambie kwanza kuhusiana na kama
Mbona kulia?
Alikasi kwanza tuambie kuhusiana na kile ambacho umekishuhudia hapo.
Ana relax sana vizuri sana, mimi na mudu zaidi.
Vipi mwanadada?
Maana kuna mengi ya surprise so.
Vipi mwanadada, unamwonaje?
Yeah, mrembo mzuri.
Mwigizaji mzuri nini?
Anakufaa.
Amekunyoosha.
Mwengo.
Tuambie dada Waridi, ndo jina lako? Aisee, wewe ni mwigizaji mzuri sana. Unaigiza?
Niliwahi kufanya zamani.
Zamani eh? Sasa wewe umekutana kwanza wapi na watu alafu mpaka ukafikia hapa ya tu. Jamani mtu Alikasi jasho. Vipi niambie kwanza kilikuwa kimeipanda nini?
Nimejiuliza sasa.
Yeah.
Leo naoa. Nilikuwa mimi sio. Leo naoa. Sasa jamaa.
Ila ujue kama tulikuwa tuna shoot. Tulikuwa tuna shoot na baadhi ya maneno yako watu wametazama. Okay, asante sana.
Sasa wewe naenda na wewe sasa.
Wapi?
Yaani mimi naoa.
Bado mdogo.
Ah, umenikana kwa
Mdogo.
My life nakumisi. Tutaondoka pamoja.
Maji yalipokuwa
Si tunajenga.
Basi. Sikiliza niwaambie, basi kwanza hapa tusipafanye fasi ya mapenzi, mtaenda kutana na huko mbele ya safari.
nipige mimi. Mwambie we.
Alikasi kwanza tuambie kwanza kuhusiana na hiki ambacho
Lady.
inakuwa ni kapela.
Jamani kakaangu shanikana.
Nakuwa tena kaka. Na mimi nakukana, na mimi nakukana.
Alikasi tumalize basi. Tumalize basi tupate kapela kidogo alafu tuwafurahishe watu sana, unajua kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapa bana. Tofauti sana. Umeenjoy leo Kibenge TV.
Kibenge TV hongereni sana.
Wamekuandalia.
Maana hii ni surprise kubwa zaidi.
Ilikuwa zamu yako leo.
So, Halafu tukiendelea hivi itakuwa ni vyema zaidi.
Yeah.
Hiki ndio kitu ambacho tunahitaji katika mji wa Uvira. Uvira kuna mapungufu fulani ambayo inakosekana. Mara tukifuata nini? Si unajua wenzetu huko out country, nje ya nchi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Unakuja kukuta hata msanii kutoka kwenye plateau ana relax. So na ni kitu, hii ni jambo ya kwanza ambayo kwanza inatokea Uvira.
Wewe hujali kuwa inaweza ikakuharibia tamthilia.
Sijawahi kuona katika interview aidha katika msanii wanamhitaji sehemu wanamhoji. Kwanza nasema hongereni na Mungu awabariki.
Asante sana kwa big up sana CEO wa Kibenge TV ndo kwa idea yake ambayo ameileta.
Hongera zaidi ya
Okay, tuambie nini hasa ambao utachangia na mashabiki zako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa. Je, waikamati kuwa ni ukweli au wafute katika macho yao kwa ilikuwa ni maigizo tu, au wamekutoa jasho?
Acha kwanza nani yangu imeenda wapi kwanza nifute jasho aise.
Jamani.
Da, hiki kitu ambacho nasema kwa mashabiki Uvira tunaweza. TV zetu zipo on na zinafanya kazi. Na kitu ambacho nimegusia zaidi, TV za nyumbani tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu zaidi. Tusiwe watu ambao tutakuwa tunasikia kitu tunasikia mwezi napita mwezi mwingine napita. Kulikoni mposti kazi za nyumbani, mposti vitu kama na hivi, nyinyi mnaposti vitu vya nje.
Yeah.
Itasaidia nini? Na ndio maana sasa hizi unakuja kujikuta muziki wetu unakuwa kama vile chuki na wivu na so haita make sense. Ya muhimu zaidi ni sisi kujikubalisha katika hatua, maana tunajua na tunaelewa kipi ambacho kipo na kipi ambacho
Asante sana ALLY KASS, upande wa dada yetu wa Redi. Niambie ni nini hasa ambao unaweza kuambia wakina dada wenzako kuhusiana na hili?
Ah, naweza kuambia tu waache kiki za kijinga.
Ina maana ndio wewe mwenyewe umetaka kiki za kijinga hapo.
No, mimi sijataka kiki za kijinga.
Ila.
Wanakaa uchi sana.
Oh.
Sio kiki nzuri.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Jamani, umeenjoy vya kutosha. Nikwambie tu niko ndani ya jumba ya Kibenge TV ambayo niko na watu wengi sana. Hata majina siwezi kuwataja, makameramani wako wengi ambao nimetumika nao siku ya leo. Kama unawafahamu cameraman wote wa Kibenge TV wako ambao tumetumika nao kwa pamoja. Big up sana kwa CEO wa Kibenge TV kwa kuleta hii ubunifu ambao amebuni kwa sasa hivi ambao imemtoa ALLY KASS jasho. Nikwambie tu katika nyumba leo nilikuwa naye ALLY KASS, niite Amida Aiza DJ Love. Asante na bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.